Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 48. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa tuzungumzie masala ya kujihujumu. Ama tukifasiri tunasema self sabotage. Mara nyingine huwa tunalaumu watu kwa kutoendelea. Kwa hivyo ewe mwanajamii, leo ningependa kukujulisha kuwa mara nyingi hasidi ya nafsi yako ni wewe mwenyewe. Usitafute kulaumu watu wengine, wewe mwenyewe ndiye unayejirudisha nyuma. Kwa hakika hii ni shida ambayo watu wengi wako nayo na pengine hawalitambui jambo hili. Lakini katika ulimwengu wa kisaikolojia tunatambua kuwa kuna baadhi ya wanajamii hawawezi kuendelea mbele kwa sababu wanajirudisha nyuma na wanajivunja wao wenyewe. Hii kujihujumu ama huku kujirudisha nyuma, mara nyingi huwa mtu anajiwekea vizuizi ili asifanikiwe. Hili pengine linaweza kuwa ni jambo la ajabu kwa baadhi yetu, lakini ni jambo la kawaida kwamba kuna watu wengine ambao wanakimbia ufanisi, hawataki kufanikiwa katika maisha yao. Ufanisi huu unaweza kuwa kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo watu hawa huwa wanajitia mara nyingi katika madhara ili yale mambo yao yasiive ama zile dhamira zao zisitimie. Wasichukue hatua za kujijenga na kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo hii huwa wanafanya kwa kusudi. Na mara nyingi sana huwa ni kitu wanafanya bila wao kutambua. Tunazungumzia kuhusu conscious, kitu ambacho watambua, na unconscious, kitu ambacho hutambui, kiko katika nyumba ya akili yako. Kwa hivyo ni kitu ambacho unafanya lakini wewe huna utambuzi kwa unafanya lile jambo. Kwa hivyo hapa ndo panapokuwa na hatari. Hizi sababu ambazo tunaziita unconscious, vitu ambavyo vimejizika katika akili zetu na ambao ndo nimeona ni muhimu kulizungumzia ili na wewe upate kujitathmini, uangalie wewe ni katika wale ambao wanajihujumu ambao wanajirudisha nyuma wenyewe. Katika haya masala ya kujihujumu, dalili ambazo ningependa kuziangazia ni kuwa mtu unasema wewe ni wa kujihujumu kwa sababu unafanya kila kitu ili ujirudishe nyuma. Mtu namna hii kawaida huwa anaogopa kufanikiwa. Ana jambo la ajabu hili kwamba kufanikiwa ni kitu ambacho kinapendeza na ni kitu ambacho watu wengi wangetamani kukifikia, lakini mtu ambaye ako na hii tabia ya self sabotage ama kujihujumu huwa hafurahii ama anahisi kwamba yeye hafai kufanikiwa kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo anajivunja vunja kila akiona kuna dalili ya ufanisi, basi anajirudisha nyuma yeye mwenyewe. Mara nyingi sana watu ambao wako na hili tatizo la kujihujumu ama kujirudisha nyuma, mara nyingi huwa ni kitu ambacho kimekita katika utoto wao. Tunasema katika malezi waliowapata pale walipokuwa bado katika himaya za wazazi wao ama walezi wao. Sasa mara nyingine huwa hii ni tabia umejifunza tangu pale ulipokuwa uko katika utoto wako. Wale watu ambao walikuwa wanakulea ndio walichangia pakubwa Hii tabia ya kujihujumu kwamba kila kitu ambacho unataka kufanya wanakuvunja, wanakuonyesha kwamba wewe ni mtu duni, kwamba wewe hustahiki kamwe kuendelea kwa njia yoyote. Kwa hivyo wewe unakubali tangu uko mdogo kwamba wewe huwezi kufuzu katika masomo, wewe ni mtu ambaye ni duni, si mtu bora, wala huna uwezo wa kufanya jambo lolote, wewe uko uko tu. Kwa hivyo hii ni mara nyingi sana huwa ni katika yale malezi umevunjwa vunjwa kabisa kiakili. Kwa hivyo hujiamini kwa aina yoyote ile, na unafanya kila jambo pale nafasi inapotokea ya wewe sasa upate na wewe angaa kujiendeleza, basi pia unajiambia, maanake ni kitu ambacho kimekita mizizi katika nyumba ya akili yako. Kwa hivyo wewe unajiambia kwamba hii si yangu, ufanisi si wangu, mimi nafaa kuwa mtu duni siku zote. Kwa hiki mara nyingine pia huwa shida namna hii inatokea pale huwa kuna kitu tunaita cognitive dissonance. Ni wakati katika akili yako kuna mambo mawili yanapigana. Pengine Mungu akipenda katika Sauti ya Mwalimu inaokuja, pengine ninaweza kuangazia hili jambo la cognitive dissonance, wakati ambapo akili inakutuma ufanye jambo fulani, lakini itakapokuja katika tabia unafanya jambo mbadala. Kama kwa mfano akili inakwambia kwamba kuvuta sigara ni makosa na unajidhuru, lakini tabia inakupatia nafasi wa uvute sigara na ujidhuru. Akili na pale utakapokuwa umeasha sigara, akili inakwambia unalolifanya si sawa, lakini tabia inakwambia huku nje tabia inaonyesha kwamba hujali na unavuta sigara. Akili mfano mwingine inakwambia kwamba wewe ni mjeuri sana kwa watu, na kwamba ni muhimu ujikinge na ulimi wako. Unatoa maneno ujeuri kwa kila mtu, lakini unajua kwamba ni makosa kwenye akili na unajaribu kujikanya, lakini utakapokuwa katika sasa ulimwengu wa kutangamana na watu unafanya ujeuri vile vile, ila mara nyingine unapindukia. Kwa hivyo hili ni babaisho linalotokea baina ya akili na tabia, na tunaita cognitive dissonance. Kwa hivyo hii pia inaleta ama inachangia pakubwa hili swala la kujihujumu na kujirudisha nyuma, na kuhisi kwamba wewe hufai. Kwa hivyo pengine kwenye akili wewe unasema kwamba mimi naweza kufanikiwa katika masomo, katika biashara na kadhalika, unahisi unaweza, unahisi uko na nguvu ya kufanya lile jambo, lakini sasa ikijitokeza katika tabia, unafanya jambo tofauti ili uvunje ile nafasi. Umeitwa kama kwa mfano kwenda kufanya interview, na unajua kwamba ukienda katika interview uko na nafasi kubwa ya kupata ile kazi, lakini sasa itakapo, tunaita cognitive dissonance, kwa sababu sasa itakapokuwa katika tabia sasa, badili ya kujitayarisha vizuri kwa ile interview ndio upate kuitwa katika ile kazi, unafanya kusudi. Ukienda pale ukiulizwa maswali unajibu ndivyo sivyo, ama unaenda hukubeba stakabadhi muhimu kusudi, ama unaenda pale kuchelewa kusudi, ama unaenda unaonesha ujeuri kusudi ili ile kazi usipate, kwa sababu unajua ukifanya sawasawa kila kitu sawasawa, kwamba unatakikana uende interview, unaenda wakati wa sawa, unabeba stakabadhi zako zote na unajibu maswali sawasawa, unajua kwa hakika kwamba ile kazi unaweza kuipata kwa sababu uko na kila kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa na yule mwajiri, lakini unafanya kusudi kujihujumu ili ile kazi usipate, kwa sababu katika akili yako wewe unahisi kwamba hufai kupata ile kazi, unafaa tu kudhikika na kupata shida. Umekubali kwamba Shida na maisha ya dhiki ni maisha ambao ni yanakustahili wewe. Na maisha ya mazuri wewe hustahili, wanastahili watu wengine, kwa sababu ambazo ziko katika tunasema unconscious mind ama sehemu ya fahamu ambazo wewe huzitambui. Jambo jingine ambalo ni muhimu kuelewa hii kujihujumu ni pale ambapo unaogopa kufanikiwa, unaogopa kwamba nikifanikiwa sitaweza kuhimili ufanisi. Kwa hivyo una hiari wewe mwenyewe ubaki pale pale, kwa sababu unahisi wewe pale ndo pale mahali pa chini ndio mahali ambapo unafaa ama unastahiki kuwa. Kwa hivyo mara nyingi sana unakwepa njia yoyote ambayo inajitokeza ya kuleta ufanisi kwako. Njia yoyote, mtu ikiwa ni katika biashara anajaribu kukupatia fedha ili uanzishe biashara, unahakikisha ile biashara haisimami na unaivunja. Kwa hivyo kila jambo lolote la ufanisi, pengine kuna bwana amekupenda na anataka kukuoa, lakini pengine ule bwana ni mtu ana nafasi yake, ni mtu ako na tabia njema, ni mtu ambaye mtu yoyote mwingine, msichana yoyote mwingine angependelea kuolewa na bwana yule, lakini wewe unafanya kusudi yule bwana kila akiwa yuko karibu sasa na kutaka kuja kukuletea posa, unamtafutia sababu 100, unamwambia kwamba mimi siwezi kukubali kwa sababu ujue mimi ni mchafu. Mimi siwezi kukubali ujue mimi sikusoma. Mimi siwezi kukubali ujue kuwa mimi familia yangu, babangu ni mraibu, mamangu ni hivi. Kwa hivyo unajivunja kwa sababu unajua huyu mwanamume atakuwa mume mzuri na ataniangalilia kisawasawa, lakini unamvunja asije kwa sababu wewe wahisi huyu vile alivyo hakufai wewe, unafaa uolewe na mtu ndarandara na kadhalika. Dalili ya watu ambao wanapenda kujihujumu ni kama zifuatazo. Mtu namna hii huwa anapenda kujidunisha sana na kujisikitisha kila saa. Siku zote yeye anataka kuwa chini, hako tayari kabisa kufanikiwa kwa jambo lolote lile. Halafu mtu namna hii huwa anapenda kuakhirisha mambo ama tunasema procrastination. Anatafuta sababu, mi nitafanya kesho, nitakwenda kesho kutwa, nitaanza wiki ijayo na kadhalika. Kwa hivyo mtu ambaye ako na dalili namna hii, jambo ambalo lafaa lifanywe, nita apply kesho, nitafungua wiki ijayo. Kwa hivyo lile jambo ambalo lafaa lifanye pale kwa pale halifanyi, analiakhirisha. Halafu dalili nyingine ni mtu ambaye anatafuta ukamilifu. Anasema kwamba hawezi kufanya lile jambo ama hawezi kuchukua hatua fulani mpaka apate kila kitu. Ikiwa ni mradi wa biashara mpaka hakikishe ametimiza kila kitu, na pengine kule kutimiza lile jambo inatukua muda, hawezi kuanza na kile alichonacho, kwa sababu anatafuta kizuizi, na kizuizi chenyewe ni tunasema perfectionist, ama anatafuta ukamilifu. Kule kutafuta ule ukamilifu ni njia ya kukwepa yeye kuanzisha lile jambo, kwa sababu lile jambo anahisi katika akili yake kwamba litaleta ufanisi katika maisha yake. Halafu dalili nyingine ya mtu ambaye ako na tabia hii ya kujihujumu ni anakataa kutafuta usaidizi. Mtu namna hii anajua kwamba pengine lile jambo lake liweze kufuzu ni lazima atafute usaidizi fulani. Kwa hivyo anakataa kutafuta usaidizi, kwa sababu akipata usaidizi lile jambo ambalo alikuwa amekusudia kulifanya litaiva. Kwa hivyo hataki lile jambo liendelee, hataki natija ya lile jambo. Kwa hivyo anakwepa ufanisi kwa kukataa usaidizi.
Kwa hivyo hii ni dalili nyingine. Halafu dalili nyingine ambayo ewe mwanajamii unapenda uitambue ni mtu namna hii huwa anapenda vurugu na migogoro. Hizi vurugu na migogoro anaziweka kusudi ili jambo lake lisifanikiwe, ili asipendeze mbele za watu, ili asiendelee na kufanikiwa na lile jambo ambalo ilikuwa anaweza kufanikiwa. Kwa hivyo analeta rabsha katika familia, analeta rabsha mahali pa kazi, analeta rabsha pengine na marafiki zake, ili aonekane kwamba yeye bado hajaiva kupewa ile nadhifa ama kufanikiwa kwa lile jambo ambalo ni muhimu kwake kulipata. Halafu dalili nyingine ni mtu namna hii anapenda kujitenga. Hapendi kutangamana na watu kwa sababu kila atakapokuwa anatangamana na watu, watu watampatia fikira nzuri za yeye kujiendeleza na kujinufaisha. Kwa hivyo anajitenga na watu ili wale watu wasimshawishi kuchukua njia fulani ambazo zitaleta ushindi katika maisha yake. Halafu mtu namna hii huwa anapenda sana kulaumu watu kwamba yeye hafanikiwi kwa sababu anamlaumu ndugu yake, anamlaumu mwajiri wake, anamlaumu rafiki yake, analaumu watu wengine kwa kukosa ufanisi katika maisha yake. Halafu dalili nyingine ni mtu ambaye anapenda kujivunja nguvu. Kila jambo lake litakapokuwa linaanza kuchipuka, bado ni changa, linaanza kuchipuka, analivunja kwa kujivunja nguvu na kujiambia kwamba hili jambo haliwezi kufika mahali kokote, hii biashara haitaweza kusimama, mimi sitaweza kusoma, ama jambo lile lolote ambalo ilikuwa ni wepesi kwake kulipata na kuanza kuona natija. Kwa hivyo wakati anapokuwa anapanda ile mbegu huku chini, basi anaivunja, anahakikisha kwamba ile mbegu inakufa kabla hajaanza kuchipuka matunda. Halafu dalili nyingine ya mtu namna hii huwa anatafuta sababu. Mimi sikwenda kwa sababu ilikuwa sina fare. Mimi siwezi kwa sababu ni mwanamke. Mimi nilikwenda lakini alikuwa na watu wengi, kwa hivyo sikuwa na nafasi ama na muda ya kumsubiri na kadhalika. Kwa hivyo anatafuta sababu ili lile jambo ambalo ilikuwa ni wepesi kwake kulipata ili afanikiwe asiweze kufanikiwa. Kwa hivyo tunasema ni hasidi ya nafsi yake. Kisaikolojia, kawaida mtu ambaye anapenda kujihujumu ama kurudisha nyuma, inaleta shida za kisaikolojia kama zinavyofuata. Hii hisia ya kujihujumu ama hii self sabotage, kawaida mtu ambaye ako na hii shida hiyo inatawala maisha yake. Ndio maana mtu namna hii huwa haendelei, kwa sababu self sabotage ama kujihujumu kumemtawala maisha yake. Kwa hivyo mtu namna hii ikiwa hatapata usaidizi kutoka kwa washauri nasaha, basi mtu namna hii siku zote yeye atakuwa yuko chini, siku zote yeye hatafanikiwa. Halafu shida nyingine ya kisaikolojia, unahisi kama wewe una shida nyingi na wala huna suluhisho ya shida zako. Hiyo pia ni shida nyingine ya kisaikolojia kwamba ana haja ya fedha, ana haja ya maisha mazuri, lakini hajisaidii kwa njia yoyote, na njia zitakapokuwa zinatokeza anazivunja zile njia. Kwa hivyo hii inaleta shida ya kisaikolojia. Halafu mtu namna hii pia ni vigumu sana kufaulu, kwa sababu atafaulu kivipi mtu namna hii ikiwa pale jambo lolote zuri linapokuwa linaekezwa katika maisha yake, yeye analivunja. Kwa hivyo kufaulu kwa mtu namna hii katika elimu, katika biashara, katika kazi, katika uhusiano, iwe ni katika urafiki baina ya mke na mume, baina ya mtoto na mzazi, huwa ni vigumu sana kufaulu. Kwa hivyo, kwa sababu hamna jitihada ya aina yoyote ambayo inadumu.
Halafu kisaikolojia pia tabia hii huwa inakita na huwa ni changamoto kubwa ya ufanisi wa ule mtu. Halafu shida nyingine ya kisaikolojia ni kuwa inavunja motisha. Ule mtu huwa hana hamu ya kufanya jambo lolote, yeye anaishi tu, hana hamu, hana mipangilio ya aina yoyote, hajisaidii, hajipangii kwamba mimi nitasoma, nikimaliza kusoma basi ninataraji nitapata jambo hili, mimi nitaenda kumuona mtu fulani, baada ya kumuona ninataraji nitapata hivi, mimi nitaenda interview, nitajitahidi, nimeona advert katika gazeti, basi na mimi nitajitahidi ni apply, pengine katika wale watu 1000 watakaokuwa wameapply, pengine na mimi nitapata. Lakini yule mtu ambaye ako na self sabotage atasema mimi si apply, mimi siendi interview, watu wote walioko, mimi nani anayenijua, nani atakayenipa mimi nafasi? Kwa hivyo mtu namna hii anajivunda ile motisha. Halafu shida nyingine ya kisaikolojia ni wasiwasi. Mtu namna hii huwa kuna wasiwasi, wasiwasi wa mchana na usiku. Inaleta sisi huku tunasema maradhi ya wasiwasi, kwa sababu hajiamini. Kwa hivyo atakuwa na wasiwasi kwa kila jambo lake na kwa kila hatua anayoipiga. Vipi tutaondoa hii shida ya kujihujumu ama hii shida ya self sabotage? Hii mpaka ujue mzizi wake. Kwa hivyo mwenye kukusaidia sana huwa ikiwa imekita sana hii shida ya kujihujumu, basi pale utabidi utafute ushauri nasaha kwa watu ambao wanaelewa haya mambo ya kisaikolojia wakusaidie. Ili maanake katika ushauri nasaha, kitu muhimu ambacho mshauri anafanya ni kung'oa ile mizizi. Anakupa nafasi mpya ya kuanza kufikiria, kujijenga. Kwa hivyo mpaka mizizi uing'oe. Ikiwa wewe mwenyewe unaweza kujisaidia kung'oa ile mizizi, basi unang'oa. Kama kwa mfano ikiwa ni mambo ambayo umetokea katika utoto wako, basi unakaa na unajitathmini na unajipatia nguvu na unajieleza katika nafsi yako kwamba wewe unaweza na unajisukuma. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni shabiki wa wewe mwenyewe. Kwa hivyo unang'oa ile mizizi ya kwa huwezi na kwamba ufanisi si wako. Alafu kitu kingine ambacho ni muhimu ni uwache kuahirisha. Nafasi imetokea, jitahidi. Umepata njia, basi ifuate. Usianze kutia ajizi ya kusema nitaanza kesho, nitakwenda wiki ijayo na kadhalika. Kwa hivyo hii tabia ya procrastination itabidi uiache, ili jambo lolote ambalo hata kama limejitokeza kiwango kidogo pale, basi unalikuza lile jambo na linakuwa na inaleta ufanisi katika maisha yako. Halafu muhimu pia ni ujielewe wewe ni nani. Nafikiri nimeelezea hii huko nyuma ya vipi unaweza kujielewa wewe ni nani. Pale utakapokuwa hujielewi, basi itakuwa shida kufanikiwa kwa jambo lolote. Halafu kitu kingine ni muhimu ni ujipange. Ujipange maisha yako, ujijue na ujilekeze na ujipigie makofi. Kuna wakati ni muhimu ujipigie makofi na useme hapa nimejaribu. Kwa hivyo sasa pale utakapokuwa unajipigia makofi kisaikolojia, unajipa nguvu na unaweza sasa kuchukua hatua mpya ya kufikia malengo yako. Alafu kuwa na tabia ya kuwasiliana na watu na kutafuta usaidizi pale utakapokuwa unahitaji usaidizi. Huwezi kuwa utaweza kufanikiwa mara nyingi bila kusaidiwa na wenzako. Halafu utakapokuwa hizi tabia za kutaka kujihujumu zinapokuwa zinaanza kujikita katika akili yako, basi wewe mwenyewe unapigana nazo, kwa sababu tabia ni kitu ambacho tunajifunza, na kitu ambacho tunajifunza tunaweza pia kujifunza tabia mbadala, tabia ya kujipeleka mbele, sio tabia ya kujivunja. So katika jamii kuna watu wengi sana ambao hawaendelei kwa sababu wanajihujumu.
Kwa sababu wao ni mahasidi wa nafsi zao. Unajua kwamba mwili wako ni mkubwa sana, na daktari amekwambia kwamba ujitahidi, ushike miko, na unakwenda una kula vyakula vya mafuta, unaongeza mwili, na baada ya muda unaambiwa una sukari. Unaambiwa kwamba uko na shida, lakini unajisukumiza katika ile ile shida uzidi kudhikika. Kwa hivyo mifano ni mingi na muda ni mchache. Ningependelea tumalizie hii mada hapo. Ewe mwanajamii, hakuna mtu ambaye ni hasidi, hasidi mkubwa ambaye hataki ufanisi wako ila wewe mwenyewe. Kwa hivyo jisimamie na ujue kwamba ufanisi unawezekana ikiwa wewe mwanzo utajiamini. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.